Wakati anapepeta ngano ya kwa ajili ya kwenda kuificha, Mungu akamalaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Nilikwambia Gideon aliteseka kujificha kwa Wamidiani, si kwa sababu ndani yake hakukuwa na nguvu. Hakukuwa na nguvu ndani yake, kulikuwa kuna nguvu za kuwasaidia Israeli. Ukisoma pale juu maandiko yanasema Wamidiani waliingia wengi kama mchanga, wakashambulia mazao ya wana wa Israeli. Kwa hiyo wakaramba vitu vyao, wakachukua na kondoo zao. Wakati wananyang'anywa, Gideon sio kama alikuwa mjui Mungu, sio kama alikuwa mjui Mungu, wanamjua Mungu, lakini Wamidiani hawa jamaa wasio na Mungu wa kweli wameingia kuramba vya kwao. Kama ambavyo watu wengi wanaweza kuwa wameokoka, lakini waovu bado wanachukua vya kwao, waovu bado wanaharibu maisha yao, waovu bado wanaharibu huduma zao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maandiko anasema malaika akamwambia Bwana yu pamoja nawe, ee shujaa. Gideon akasema, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, manake Gideon hakujua kuwa Mungu yuko pamoja naye. Kama ambavyo wengi wanaweza kuwa ndani ya kanisa, lakini na mambo ya kujificha. Kwa nini? Kwa sababu hatambui ya kuwa Mungu yuko pamoja naye, hatambui ya kuwa alichokisikia kimemleta Mungu kwenye maisha yake. Kirekakasi kirekakata Eshapisema pasapya nilisema, unapolisikia neno, mwenye hilo neno ndio anayekuja kwenye maisha yako. Unapolisikia hilo neno, mwenye hilo neno ndio anayekuja kuishi kwenye hilo eneo lako. Na ndio maana ukisikia habari za miungu ya baba zako, hiyo miungu itakuja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu hilo neno ndio linaloleta tasopeseteha bikasi. Ndio maana nilikwambia, umewahi kujiuliza kwa nini Petro alivua samaki usiku kucha na kupata? Maandiko anasema Yesu akamwambia, sogeza chombo chako pembeni. Aliposogeza chombo chake pembeni, maandiko anasema Yesu alipomaliza kufundisha akamwambia, tweka kilindini ukavue samaki. Mahali pale pale alipokosa samaki, mahali pale pale alipolia usiku kucha, mahali pale pale palitoa samaki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nguvu iliyoko ndani ya unachokisikia ina uwezo wa kukileta kilichokukataa jana, kilichokukataa juzi, kilichokataa maisha kwa baba yako, kilichokataza afya kwa ndugu zako, hicho hicho kinaweza kikatoa afya. Bwana Yesu asifiwe. Mifupa iliyoshindwa kutengeneza damu kwenye mwili wako itaamka, itaamka. Kadri unavyosikia neno la Bwana, ukisimama kwa hilo neno, haijalishi ulikuwa unaishiwa damu, ile ya kuishiwa damu inakomea pale. Haijalishi kwenye mwili wako kulikuwa kuna madhara, madhara yanafia pale pale. Kwa nini? Kwa sababu uko uwezo unaingia. Neno la Mungu linapoingia kwenye maisha yako, ni uwezo wa Mungu katika maisha yako, ni uwezo wa Mungu katika afya yako, ni uwezo wa Mungu katika biashara zako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Malaika akamwambia Bwana yu pamoja na wewe shujaa. Hivyo nasema ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mabaya yametupata? Nilikwambia ishara ya mabaya unapokutana nayo ni ishara ya Mungu kutokuwepo kwenye maisha yako. Ishara ya Mungu kutokuwepo kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni ishara ya Mungu kujifuta kwenye maisha yako. Kwa ukiona mabaya yanatokea kila wakati, Mungu amejifuta kwenye hilo eneo. Amejifuta. Kama wewe nenda kamuulize Ayubu. Shetani alimwambia Mungu, wewe umemzingira. Akamwambia haya, nakuachia huyo. Mungu alipojivuta, angalia kilichomtokea Ayubu. Kilichomtokea Ayubu. Ayubu hakumtambua shetani, alimtambua Mungu. Akasema Bwana amenitendea haya. Hakumtambua shetani hata kama kuna mabaya yanatokea. Na ndio maana kichwa cha somo linazungumza tambua. Kwa sababu unapokuwa maisha unaweza ukawa unapitia, ni Mungu amekupitisha hapo. Kwa sababu anayekupiga hakupigi kwa sababu anatakiwa kukupiga, kwa sababu Mungu ameruhusu. Maanake neno la Bwana ndio linalofanya hayo yatoke, sio mawazo ya huyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyo akauliza, Bwana, mabaya haya yametupata, yuko wapi Mungu wa baba zetu ambaye nilisikia habari zake? Maandiko anasema alipouliza hayo, Bwana akageuka akamwambia, Enenda kwa uweza wako huo. Gideon hakutambua alichosikia kuwa alikuwa ni uweza wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana watu wapendwa wengi wanaposikia neno la Mungu hawajui ni uweza. Licha kuwa ni uweza, hawajui kuwa ni uweza utakaowatoa kwenye shida wanayopitia, utakaowatoa kwenye matatizo wanayopitia, utakaowatoa kwenye dhiki wanayopitia, utakaowatoa kwenye umasikini wanayopitia, utakaowatoa kwenye laana wanayopitia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akamwambia nenda kwa uweza wako huo. Manake Gideon alipolisikia alijua amesikia hadithi kwa baba zake, lakini alikuwa anapewa uweza. Sema alipewa uweza. Sema alipewa uweza. Kama mimi ninavyopewa. Sema kama mimi ninavyopewa. Sema kama mimi ninavyopewa. Maana imeandikwa, hapatakuwa na mtu, hapatakuwa na mtu, hapatakuwa na mtu. Nataka maneno haya kukae. Leta saka. Unapoamka kila siku asubuhi, sema hapatakuwa na mtu. Yaani unahakikisha kila siku unaamka asubuhi, unaambia Bwana, kama ulivyosema, hapatakuwa na mtu atakayeweza kusimama mbele yangu siku zote za maisha yangu. Nami nimeamka kwa sababu mbele yangu unaketi wewe, mbele yangu unatawala wewe, kwenye biashara yangu mbele yangu utakaa wewe, mbele yangu utaonekana wewe, mbele yangu utaonekana kweli yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Andiko la sema akamwambia, nenda kwa uwezo wako huo ukaokoa Israeli na mkono wa Midiani, na mkono wa Midiani. Gideon akasema nitaokoa Israeli kwa jinsi gani? Nisema hivi, usiangalie unayoyajua wakati unamtumikia Mungu. Usiangalie unayoyafahamu wakati unamtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu huo ni muda wa kupewa vitu ambavyo ulifikiri haviwezekani kwenye akili zako, ulifikiri haviwezekani kwenye ufahamu wako, ulifikiri havitatimia kwenye maisha yako. Na ndio maana unaposogea mbele za Bwana lazima ukubali kuanza upya. Yeye awe mwanzo wa maisha yako mapya, awe mwanzo wa ufahamu wako mpya, awe mwanzo wa hatua yako mpya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akasema nitawaokoa kwa jinsi gani? Bwana akamwambia nenda kwa uwezo wako huo. Akaliposema akasema jamaa yetu ni jamaa iliyo masikini, usiruhusu vinavyovijua vikutese, usiruhusu vinavyovijua vikubakize kwenye maisha yale. Watu wengi wamebaki kwenye maisha yale kwa sababu ya mambo wanayoyajua, wamekataa kuyaishi wasiyoyajua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Gideon akasema nitaokoa kwa jinsi gani? Bwana akamwambia si mimi niliyekwambia, mimi nitakuwa pamoja nawe, pamoja nawe, nao utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Angalia nguvu iliyoko kwenye unachokisikia, nguvu iliyoko kwenye unachokisikia imebeba majibu ya vilivyokosekana kwenye maisha yako. Inawezekana hujanielewa vizuri. Nimesema hivi, unapolisikia neno la Mungu linakuja kwenye maisha yako, limebeba vitu vilivyokosekana kwenye biashara, kwenye elimu yako, kwa watoto wako, kwa baba yako na mama yako. Ule urithi ambao kwa baba yako na mama yako ukupata, kwenye neno la Bwana utapata. Ule uzima ambao hospitalini ukupata, kwenye neno la Bwana utapata. Ile amani ambayo kwa mchungaji wako ukupata, kwenye neno la Bwana utapata. Maana limebeba vitu vipya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linapokuja kwenye maisha yako, linakuja likiwa limebeba majibu. Watu wengi wanapolisikia neno la Mungu huwa hawajui wanachukua majibu ya vitu walivyokosa kwa muda mrefu, na vitu ambavyo hawajavipata kwa muda mrefu. Na kwa kuwa hawajui, adui anatumia kutokujua kwao kama fimbo, kama fimbo ya kuadhibu. Maandiko yanasema Bwana akamwambia, enenda kwa uwezo wako huo, nao utaokoa Israeli na mkono wa Midiani. Wake Mungu alisema, Mungu hakumuingizia Gideon kitu kipya. Mungu hakumuingizia Gideon maisha mapya. Mungu hakumuingizia Gideon neno jipya. Alimwambia lile lile alilolisikia kwa baba yake. Na ndio maana nimetangulia kusema.
Wote unaowajua ulimwenguni wanamtumikia Mungu katika roho na kweli. Ndio hayo unayosikia wewe yamebeba mabadiliko, yamebeba maisha mapya, yamebeba ufahamu mpya, yamebeba hekima mpya, yamebeba maarifa mapya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Neno la Mungu linapokufikia linakuja likiwa na ufunuo mpya wa maisha yako, linakuja likiwa lina majibu mapya ya maisha yako. Na ndio maana Gideon alikuwa anapepeta ngano aende akajifiche, kwa sababu ukiendelea kusoma pale anasema wengine walijificha kwenye mashimo, wengine walijificha kwenye mapango, lakini naye majibu alikuwa nayo Gideon. Gideon kwa lile neno alilosikia kwa baba zake, ilikuwa ni uwezo kwa ajili ya ukombozi wa Israeli, ilikuwa ni uwezo kwa ajili ya kuokoa Israeli, lakini ilikuwa umebeba nguvu ya kuwapiga watu walio wengi kama mchanga. Bwana Yesu asifiwe. Ninachotaka uweze kuelewa, haijalishi unapambana na watu wangapi, neno la Mungu limebeba idadi ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Lenyewe lina nguvu ya kutawala ulimwengu. Usiangalie idadi ya watu wanaokupiga mawe, usiangalie idadi ya watu wanaokusema vibaya, usiangalie idadi ya watu wanaokukataa, usiangalie idadi ya watu wako wangapi, wako wangapi. Na ndio maana sema nao utawapiga Wamidiani, sio nani Emaseha iyasayata. Mungu anaposema na wewe anakunyanyua wewe, lakini anakupatia nguvu ya kuwamaliza wote. Haijalishi kuna anayekusaidia, haijalishi kwa hawakusaidia au wanakusaidia, lakini nachotaka uelewe, neema tuliyopewa, adui yako ametaka hajataka, atapigwa tu. Amemwita mjomba wake, shangazi yake, wameunganisha nguvu kwa kiwango walichounganisha nguvu, watapigwa hivyo hivyo, wataanguka hivyo hivyo, kwa sababu neema tuliyo nayo inatawala ulimwengu. Haijalishi ni wengi kwa kiwango gani, haijalishi ni wengi kwa kiwango gani. Maandiko yanasema Mungu akamwambia, enenda kwa uwezo wako huo. Angalia, namtuma kwa watu ambao ni wengi kama mchanga, ni wengi kama mchanga, lakini kwa lile neno lilokuwa amelisikia, lile linawafanya kuwa wachache. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio maana aliyeokoka kwake hakuna idadi ya mapepo, hata kama akituma 3,000, 6,000, 500,000, milioni, bilioni, mabilioni ya mapepo hayakuwezi, hayakuwezi. Mabilioni ya majini hayakuwezi, hayakuwezi unaposimama kwa neno la Bwana. Na ndio maana nilikwambia hapana kurogwa. Ukiona wewe unarogwa, una shida wewe, sio Mungu. Una shida wewe, sio neno lake. Liishi hilo neno. Maandiko yanasema Mungu hawai wala hachelewi. Reka siteremota. Sikiliza mwana hili neno. Mungu hawai wala hachelewi. Kwa hiyo hakuachi upigwe wala hakuachi uanguke. Bwana Yesu asifiwe. Haachi adui yako afanikishe alichokipanga. Na ndio maana Mungu aliwaacha Shadraka, Meshaki na Abednego wamefungwa, wamekamata. Mungu anaweza akakuacha, anaweza akakuacha adui yako akakusogelea kabisa. Subiri anyanyue mkono akuguse, ndio atajua Mungu wako huwa hawai au hachelewi. Bwana Yesu asifiwe. Kama yeye hajawahi kuwahi wala hajawahi kuchelewa, maanake amebaki katikati. Kwa hiyo adui yako afanye vurugu zote, asubirie mkono wa Bwana. Kabla hajatimiza mpango wake, Bwana anatokea. Kabla hajafurahia matendo yake, Bwana atatokea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwani kwa sababu hili ni neno la Bwana ambaye hatakuacha uharibikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kabla adui yako hajaharibu, ataharibikiwa, ila ataacha atengeneze kwanza. Na ndio maana hawa walichochea tanuru ya moto mara saba. Licha kuwa tanuru ya moto mara saba ilikokwa, angalia wa jamaa hawakuogopa. Wanafungwa kwenda kutumbukizwa kwenye tanuru ya moto, hawakubadilisha kauli zao, kwani walijua Mungu wao hawai wala hachelewi. Kwa hiyo wao unako nipeleka nipeleke, utakutana naye. Unaponiingiza niingize, utakutana Nikiogopa. Kwa nini? Yupo ninayemwogopa, asiyewahi wala asiyechelewa, ambaye hataacha adui yako atimize mpango wake. Kumbuka ninazungumza na wewe, wewe naweka mipaka kati ya adui yako na maisha yako, kati ya adui yako na biashara yako, kati ya adui yako na nafasi yako. Adui yako anaweza kafikiri ameweza, kisa amechukua nguo yako. Adui yako anaweza kafikiri ameweza, kisa amelizika jina lako. Adui yako anaweza kafikiri ameweza. Tunaye Mungu aliye hai, tunaye Mungu aliye hai. Yeye atakuhamisha juu yao, yeye anakuhamisha juu yao. Yeye aliyemfanya Gideon kuwapiga Wamidiani kama mtu mmoja, mchana wa leo anakunyanyua wewe, kwa maneno haya anakunyanyua wewe. Haijalishi walishinda mara ngapi kwa baba zako, haijalishi walishinda mara ngapi kwenye hiyo ofisi, haijalishi walitenda mangapi, Bwana anakunyanyua, Bwana anakunyanyua, Bwana anakunyanyua, Bwana anakunyanyua, Bwana anakunyanyua, Bwana anakunyanyua. Aisha kasire paya barasakata rabasaka kabisa, acha kuogopa. Mungu anaposema na wewe amekufanya kuwa shujaa. Neema ya ushujaa iwe juu yako, neema ya kushinda iwe juu yako, neema ya kushinda iambatane na wewe, neema ya kushinda inasema iambatane na wewe kwa jina la Yesu wa Nazareti.
Amen.
Angalia kitu ambacho Mungu amezungumzia cha ajabu sana. Watu waliopiga mji mzima, watu waliopiga kijiji kizima. Angalia Mungu anawaambia utawapiga kama mtu mmoja. Neno la Mungu linapokuja linazimeza nguvu za watu wote waliokutesa. Sijui kama umenielewa vizuri. Neno la Mungu linapokuja lina mamlaka juu ya nguvu zote zilizokuumiza kwa muda mrefu. Haijalishi ulitishwa na nani, haijalishi ulitishwa na nani, huyo aliyekutishwa, neno la Mungu limekumeza. Kwa hiyo acha ajaribu aone kitakachompata. Bwana Yesu asifiwe. Acha ajaribu aone kitakachompata. Usihangaike naye, wewe hangaika na Mungu wako. Haijalishi anajiita mtumishi. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi anajiita baba, haijalishi anajiita babu, acha jaribu aone kitakachomtokea. Bwana Yesu asifiwe. Kazi yako wewe, simama na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu alipomuinua Gideon alimtuma kwenye madhabahu ya baba yake, asema nenda kaivunje madhabahu ya Baali ya baba yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Manake ile miungu aliyoiamini baba yake ilimezwa nguvu, lakini watu wa mji nguvu zao zilimezwa. Bwana akupa kuwameza adui zako katika jina la Yesu. Bwana akupatia neema ya kuwameza adui zako katika jina la Yesu Nazareti hai. Walionekana wana nguvu kwenye ukoo wako, inasema wamezwe kwa jina la Yesu. Inasema wamezwe kwa jina la Yesu Nazareti hai.
Amen.
Nguvu iliyoko ndani ya neno la Mungu haimwachi adui yako kuendelea kupata heshima. Ukiona adui yako anaendelea kupata heshima kwenye maisha yako, ni kwa sababu hujakaa na Mungu wako vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana hapa Gideon anaambiwa utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Maanake kama mtu mmoja. Na maanake hata kama kuna wafuga majini, kuna wapunga pepo. Na ndio maana wale wachawi waliokutana na Musa kwenye jumba, ule uchawi wao ulimezwa kama nyoka mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Angalia yule nyoka wa Musa hakushiba kuwameza. Yaani alikamata wa kwanza na msogelea na mmeza, msogelea huyu na mmeza, akawameza wakaisha. Wakaisha. Hawakuonekana tena wale nyoka wao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu anaposema na wao anazimeza nguvu zao. Kila walichojivunia wao kinamezwa. Kila walichokitegemea wao kinamezwa. Inasema yamezwa kwa jina la Yesu. Kila nguvu ya uhalifu imezwa kwa jina la Yesu. Isionekane kwenye maisha yako kwa jina la Yesu Nazareti hai. Ndio maana Mungu akamwambia utawapiga kama mtu mmoja. Manake umoja wao ulikuwa hauna nguvu. Manake wameshirikiana wangapi? Biblia inasema Yesu akasema, pepo mmoja mtokapo mtu Huenda kuchukua wenzake walio waovu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu mmoja mwovu mnapokosana, anakutangaza pale, anakutangaza pale, anakutangaza pale. Haijalishi alikutangaza kwa watu wangapi, hiyo sifa yake mbaya inapotea kwa jina la Yesu. Hiyo sifa yake mbaya imefutika kuanzia sasa kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Inasema hiyo habari mbaya iliyofika kwa watu wengi kuwageuza kuwa adui zako imefutika kwa jina la Yesu, imefutika kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Kuna watu wanasema maneno mabaya kwenye maisha ya mtu mwingine. Usiwaogope, usiwaogope. Gideon aliambiwa, nani, Yoshua aliambiwa usiogope, uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi. Nilikwambia neno la Mungu linakupatia urithi wa watu wengine. Nguvu iliyoko ndani ya neno la Mungu linakupatia urithi wa watu wengine. Na ndio maana kuna watu wengine hawatafanikiwa mpaka wamekutana na wewe. Kuna vitu walivyokosa kwa baba zao hawatavipata mpaka wamekutana na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Dada hapo, kaa vizuri na Mungu. Muombe mume wako sana. Muombe sana mume wako. Umenielewa? Haya, muombe sana mume wako. Kwa sababu kuna mlango wa mafanikio unapita kwako. Usiposimama vizuri ukamwombea sana mume wako, kuna vitu vitaharibika. Usitumie hasira kufanya maamuzi juu ya mume wako, au usitumie unayosikia kwa watu ukayaingiza kwenye akili. Una majibu ya ndoa yako. Omba sana, omba sana, omba sana. Kwa hiyo Mungu anapokuinua wewe, anakunyanyua kwa ajili ya kuwabeba watu wengine, anakuinua kwa ajili ya kuwafanya wengine wafanikiwe. Na ndio maana anamwambia Yoshua, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa. Kwa hiyo unayemwona hapa ndani, kila mmoja na urithi wa maisha ya watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukikaa hapa lazima ujue wewe ni urithi wa maisha ya watu. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo hauwezi kuvipata mpaka wamekukubali wewe. Wakikukataa, wameyakataa maisha yao. Sikiliza, urithi wa wana wa Israeli, nchi iliyojaa maziwa na asali, ilikuwa lazima wamkubali Musa. Walipomkataa Musa, walifia njiani, na nchi ya asali, nchi iliyojaa maziwa na asali hawajaiona. Walifia njiani. Ndio maana kuna baadhi ya watu wataharibikiwa, sio kwa sababu wanatakiwa kuharibikiwa, kwa sababu wamemkataa aliye na urithi wao. Walimkataa aliye lango la baraka za kwao, walimkataa aliye lango la uzima wa kwao. Petro angekataa, angemkatalia Yesu chombo chake, asingeweza kupata samaki wengi kwa kiasi kile, bali kwa sababu neno lilikuwa lango la majibu ya Petro, yale aliyoyakosa kwa muda mrefu. Neno hili unapolisikia ni lango la majibu yako, ni lango kwenye elimu yako, ni lango kwenye biashara yako, ni lango kwenye ndoa yako. Haijalishi kuna wangapi wanakupinga, lakini neno hili haliangalii idadi ya wanaokupinga, linaangalia uwezo aliyelituma, uwezo aliyeliagiza, uwezo aliyeliagiza. Lenyewe halitembei na idadi ya wanao ya linakoenda, linatembea na uwezo wa linakotokea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio maana kanisa lazima uangalie nguvu iliyoko kwenye neno unalolisikia. Neno unalolisikia limebeba nguvu, linatembea na majibu, linatembea na uwezo, linatembea na majibu ya ndugu zako, linatembea na nguvu za ndugu zako, linatembea na mibaraka ya ndugu zako. Ninasema pokea neema hiyo kwa jina la Yesu. Pokea neema kufunguliwa upya kwa jina la Yesu. Pokea neema kufunguliwa upya kiufahamu katika jina la Yesu Nazareti. Na ndio maana hapo anaambiwa nenda kwa uwezo wako huo, leo utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja.
Angalia, wa Midian walio wengi kama mchanga wanamezwa na lile neno. Kristo. Kuna watu wanamezwa, kadri unavyolisikia ujue unakutana na watu waliomezwa ambao hawatavuka mahali ambapo wewe upo. Kumbuka nilikwambia kwenye kitabu cha Mwanzo, Yusufu kila walikoenda watu waliokuwepo pale walikuwa wanameza, anaonekana yeye bora kuliko wao, anaonekana yeye anafaa kuliko wao, anaonekana yeye ni bora kuliko wao. Kilichompatia ni lile neno alilotoka nalo kwao. Bwana Yesu asifiwe kabisa. Neno ambalo Mungu anakusikilizisha halimpatii mwingine nafasi ya kuwa bora kuliko wewe. Mungu anakunyanyua ili aonekane, Mungu anakunyanyua ili ajulikane, Mungu anakunyanyua ili aheshimiwe. Bwana akuinue kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Bwana akuinue. Roho Bwana akunyanyue kwa jina la Yesu. Roho Bwana akupandisha kwa jina la Yesu Nazareti.
Amen.
Ndio maana nakuta Yusufu kila alipoingia kwa Potifa akainuliwa juu, akatawala nyumba nzima. Alipoenda gerezani akainuliwa juu, akatawala nyumba nzima, gereza zima. Alipoingia ikulu akaimeza Misri. Mfalme anasema mtu yeyote asiinue kinywa. Pokea uwezo na nguvu na neno la Bwana kwa jina la Yesu Nazareti.
Amen.
Ndio maana ukishatambua wewe sio dhaifu, hautakutana na tajiri ukamwogopa. Unajua kuna watu ukiwaambia wakashuhudia wanaenda kuwashuhudia wale kapuku kapuku. Anavizia anaenda amepigika na maisha kwenye kuni. Hana uwezo wa kununua kuni, hana uwezo wa kununua gesi. Ndio anamvizia anasema Yesu anaweza. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi akamsimamisha tajiri. Anakuja na gari yake anaambia Bwana, ameniambia niseme na wewe kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nina vitu vya muhimu vya kusema na wewe. Unajua kuna vitu lazima uvifanye mpaka tajiri akisikia hivi anastuka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Atege sikio sawa sawa. Huyu jamaa mpaka akanisimamisha anajiamini nini? Ana nini zaidi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sio unawashuhudia kwa habari za Yesu wale wakapuku waliochoka, wamepigika na maisha. Kuna watu wengine wako ndani huko ila wamepigika, ila hawajui kama wamepigika. Na ndio maana nilikwambia majuzi kuwa nilienda kwa mtu mmoja, ana mali, ana kila kitu, ana makuku, ana magari, ana kila kitu. Na uwanjani kwake na amepanda miti yake ya matunda, lakini haruhusiwi kula. Hata supu ya kuku haruhusiwi kula. Nikamwambia wewe mzee wewe, hujakutana na mimi, nakubali kufa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wakati mwingine lazima ukubali kufa. Yaani kifo chenyewe ukiambia sikuogopi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ukiambia sikuogopi. Ulishashindwa. Ni naye aliyeshinda kifo na mauti. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Lakini usiige. Usiige. Hiyo ni imani yangu mimi. Na ndio maana nikumini sema daktari akinizuia usile nyama ndio siku hiyo naenda kula kilo 3. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani akizuia tu usile nyama nawaambia wewe unanizuia asili ya mbinguni. Kwa sababu tabia ya kula nyama ni tabia ya Mungu. Wewe kaangalia kama walitoa sadaka matembele. Bwana Yesu asifiwe. Ni tabia ya Mungu kula nyama. Kwa hiyo unaninyima asili ya kiungu. Sadaka ambazo Mungu alikuwa anapokea hapo kwanza, alikuwa anapokea hela kama saizi. Alikuwa anapokea wanyama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni tabia ya Mungu. Sasa ninachotaka ujue, neno la Mungu linapokuja linameza madhaifu yote. Linawafanya waliokuwa juu yako kuwa dhaifu. Bwana waondoa waliosema wakubwa juu yako katika jina la Yesu. Bwana waondoa waliotawala kwenye biashara yako katika jina la Yesu Nazareti aliye hai. Bwana waondoa waliotawala kwenye hiyo ofisi na kunyanyua kuwa juu yao katika jina la Yesu. Nasema ukae juu yao katika jina la Yesu. Uwe juu yao katika jina la Yesu. Uwe juu yao kwa jina la Yesu Nazareti aliye hai. Hivyo anasema nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Angalia, anajiuliza, anaangalia umaskini wa familia. Usije ukaangalia umaskini wa ukoo wako. Usije ukaangalia umaskini wa watu walioko kanisani kwenu. Unawaangalia, unawahesabu. Asipokuja unajua leo fulani hajaja. Mungu anapokuita haangalia hao watu. Biblia inasema mmoja atapiga makumi elfu.
Kama mmoja atapiga makumi elfu, maana yake ndani yako kuna nguvu inayowameza maelfu. Kwa wewe akisimama hapa mtu mmoja, maana yake ni maelfu. Akisimama mtu mwingine ni maelfu. Sasa hapo unafikiri pana elfu ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Maana pana nguvu ya kuwasaidia maelfu. Maanake kila mmoja unayemuona hapa ana nguvu ya kuwasaidia maelfu. Na ndio maana ukombozi wa Israeli wote ulitegemea msimamo wa Gideoni, ulitegemea ufahamu wa Gideoni. Ufahamu wako umebeba ukoo wako, ufahamu wako umebeba kabila lako, ufahamu wako umebeba watu wa kwenu, ufahamu wako umelibeba taifa hili. Bwana awe juu yako kwa jina la Yesu. Bwana awe juu yako kwa jina la Yesu. Alichokushirikisha kimebeba ukombozi wa taifa kwa jina la Yesu Nazareti.
Amen.
Nataka nimalizie pale mbele. Utasoma kwa muda wako kitabu kile cha Danieli sura ile ya 3. Kwa muda wako utaona Danieli hawakuangalia ile tanuru ya moto. Waliliangalia neno la Mungu. Hawakuangalia tanuru imekokwa mara ngapi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna wakati unaweza ukaangalia watu wangapi waliokukataa, watu wangapi waliokusema vibaya, ni watu wangapi waliojitenga na wewe. Usiangalie ukijua unaye Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Niliwahi kuwa na mtu mmoja anahesabia watu waliotoka kanisani. Nikamwangalia, nikamjumlisha, nikamgawanya, nikamweka kwenye kapu, nikamwambia tulia wewe. Wakati unaweza ukamleta mtu, wakati unaweza ukamuondoa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana mimi huwa sihangaiki na mtu aliyesema nimetoka kanisani. Na huwezi ukaona namfuatilia. Lakini nenda sehemu nyingine, wachungaji wengine atakufuatilia. Atakutamkia maneno, mimi ndio baba yako. Wewe unajua, mimi najua Mungu aliniambia kuwa wewe ndio babangu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hapo ndipo inapotokea kuanza kuwaponda mapasta wengine. Ndio maana mimi ukija hapa kanisani sikuulizi umetokea kanisa gani? Nini kilichokutoa kule? Hata sina shida na wewe. Mungu aliyekuleta hapa atasema na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Atasema na wewe. Masuala ya kusikia umbea wa kule sijui nini nini, sijajua hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Ninachokijua nafasi ambayo Mungu amenipatia. Kazi yangu ni kutimiza jukumu langu ambalo nitadaiwa. Sio kazi yangu kusikiliza yaliyoko kule yaliyoko kule, hayanihusu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Fungua Biblia yako kitabu cha Samueli wa kwanza sura 13. Iseme na wewe. Nikwambia katika wito ulio nao usiangalie watu. Usiangalie watu. Na ukiangalia watu huwezi kuwa na maamuzi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu usipotambua uwezo wa Mungu uliye naye, utaanza kuangalia watu. Na ukishaangalia watu unaharibikiwa kesho. Ni watoto mlioko ndani, kama Mungu atawapatia huduma, usije ukaangalia watu. Mmoja Mungu akuelekeze cha kuambia hao watu. Muangalie Mungu ili akupe cha kusema na hao watu. Usijishughulishe na watu. Shughulika na Mungu aliyekuweka kwenye nafasi yenye watu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Angalia kitu ambacho alikosea mwenzetu hapa. Biblia inasema kuanzia mstari ule wa 6 mpaka atakapoishia. Biblia inasema hata wapa sadaka ya kuteketezwa na sadaka za amani, akaitoa sadaka ya kuteketezwa. Mstari wa 10 anasema hata mara alipokwisha kuitoa hiyo sadaka ya kuteketezwa, kumbe Samueli akatokea. Naye Sauli akatoka kwenda kumlaki na kumsalimu. Mstari wa 11, nitakuangalia kwa makini. Samueli akasema, umefanya nini? Naye Sauli akasema, ni kwa sababu naliona ya kuwa watu wanatawanyika mbali nami, na wewe hukuja siku zile zilizonenwa Nao Wafilisti wamekusanyika pamoja huko Mikmash. Mstari wa 12 anasema, basi nikasema Wafilisti watanishukia sasa mpaka Gilgali kabla sijaomba fadhili za Bwana. Kwa hiyo nalijishurutisha nikatoa sadaka ya kuteketezwa. Naye Samueli akamwambia Sauli, angalia maneno haya, umefanya upumbavu hukuishika amri ya Bwana. Kumbuka neno la Mungu linapokuja kwako ni amri ya Bwana Mungu wako aliyekuamuru, kwa maana Bwana angaliufanya ufalme wako kuwa imara juu ya Israeli milele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa angalia kitu ambacho Sauli alikosea kwenye hili eneo. Mungu alimwacha kwenye hilo eneo ili aone anamwamini Mungu, anaamini maagizo ya Mungu au anaamini anachokiona. Na hiki ndicho ambacho kinalitesa kanisa la sasa. Kanisa la sasa linaangalia linachokiona, halibebi kile ambacho Mungu amesema. Unapokuwa hauko hivyo, umekataa umilele wako, umekataa ushindi wako wa milele. Tunawasoma leo kina Yusufu walishinda kila walikoenda kwa sababu waliliishi lile neno. Hawakuangalia matukio wanayokutana nayo, hawakuangalia magumu wanayokutana nayo, waliangalia kile ambacho Bwana amesema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tunawasoma leo Shadraka, Meshaki na Abednego hawakuangalia tanuru ya moto, hawakuangalia ule moto au amri ya mfalme. Walichoangalia Bwana amesemaje ndani yao, Bwana amewaagiza nini, Bwana amesema nini na wao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Angalia Sauli, maandiko anasema akaangalia, akaona Samueli hajaja zile siku alizosema. Mungu hawai wala hachelewi. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi umeomba miaka mingapi, haijalishi umeomba miezi mingapi, na hii ndio iliyomharibia Sarai. Mpaka leo Israeli wanateseka. Kwa nini? Kwa sababu ya makosa. Alipoona Mungu mwenyewe amemwahidi kupata mtoto na mtoto hamuoni, alimwambia mumewe, ingia kwa mjakazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Akaliacha neno la Bwana, akaambia ingia kwa mjakazi, na mume wake pasipo kuangalia kumuuliza Bwana, akaingia kwa mjakazi. Ilipofika muda wa mateso, Sarai anataka kumfukuza mjakazi, mumewe anazuia. Mungu akamwambia, kama ulivyomsikiliza mara ya kwanza, usikilize tena, maana endelea kuumia hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hapa Sauli ametumwa na Bwana, anaambiwa Bwana atakuja kutoa sadaka. Samueli anamwambia nitakuja kutoa hiyo dhabihu kabla ya kuingia vitani. Sauli anaona Samueli anachelewa, anaona Samueli anachelewa. Angalia, Mungu hachelewi. Usianze kupima nafasi ya Mungu na umri wako. Usianze kupima nafasi ya Mungu na uliokoka lini, kwa sababu kuna watu wanaangalia miezi waliookokea, wanaangalia miaka waliookokea. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hapimwi kwa namna hiyo, kwa sababu mwanadamu haishi hata siku moja. Biblia inasema miaka 1000 ni sawa na siku moja, na siku moja ni sawa na miaka 1000. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa mwanadamu hamalizi hata siku moja. Na usije ukapima uliokoka lini na lini umeanza kuomba. Kama ulianza kuomba Mungu kwa habari ya mtoto, endelea kuomba mpaka atakapokujibu. Haijalishi miaka inaenda, haijalishi siku zinaenda, Bwana atatokea. Yeye hawai wala hachelewi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maandiko anasema kama Samueli akatoa sadaka. Alipomaliza kutoa sadaka, vijana mtaani wakasema mzee atatima. Kaingia. Samueli akatoka kwenda kumwangalia. Ile anaenda kumlaka, anamuuliza umefanya nini? Akasema naliona watu wananiacha. Angalia kwenye hilo leo, usiangalie watu. Na ndio maana hapa naangalia vijana wangu saa zingine akiingia kanisani anaona hakuna watu, anaanza kufa moyo taratibu. Kama ulimuona leo ujue kesho hayupo. Atatafuta safari.
Bwana Yesu asifiwe. Na anajua ni siku ya yeye kuwepo kwenye nafasi ya Mungu, ila atatafuta safari. Yaani ataambiwa hapa bwana kuna Arsenal na nani. Ataona afadhali aende akamwangalia Arsenal na nani, lakini asisogee mbele za Mungu. Kwa nini? Ameangalia, ameona watu hawapo. Kwa hiyo wale watu wanaua kiroho chake. Bwana Yesu asifiwe. Wanaua kiroho chake. Kwa nini wanaua kiroho chake? Anaangalia watu, haangalii mahusiano yake na Mungu. Haangalii mahusiano yake na Mungu yataharibikaje? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sauli akaangalia watu, Samueli akamwambia umefanya upumbavu. Kuangalia watu ni upumbavu. Ukiona unaangalia watu, idadi ya watu ni upumbavu. Biblia inavyosema. Akamwambia umefanya upumbavu. Bwana alikusudia kufanya ufalme wako kuwa imara milele. Manake wale watu wangeondoka, lakini wameondoka, lakini watatawaliwa hivyo hivyo. Wameondoka, watamilikiwa hivyo hivyo. Weka kwenye hiyo nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Usiangalie ni wangapi walikimbia kwenye kanisa lako. Usiangalie ni wangapi walijitenga na biashara yako. Usiangalie ni wangapi walijitenga na maisha yako. Watatawaliwa hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu unachukua nguvu ya milele. Msimamo unachukua nguvu ya milele. Maagizo ya Bwana yamebeba umilele. Maagizo aliyopewa Samueli, aliyopewa Sauli, yalikuwa yamebeba umilele wa ufalme wake. Yalibeba umilele. Anasema Bwana angaliufanya ufalme wako kuwa mkuu milele. Manake angalia, ulikuwa ni mtego. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna mambo mengine yanatokea kanisani kwenu ni mtego. Mungu anaangalia unamjua kwa kiwango gani, unatambua uweza wake kwa kiwango gani, unatambua nafasi yake kwa kiwango gani. Kuna mambo yanafanyika na mtu ambaye unaabudu naye ni mtego. Usipokaa vizuri unanasa. Sauli alinasa kwa ajili ya watu walio nao. Nasema naliona watu wananiacha, nikajishurutisha, nikatoa dhabihu, kwa sababu muhula uliosema wewe umepita. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hajawahi kusema uongo. Ukiona jambo limevuka muhula ambao Mungu alikwambia, ujue kuna kusudi. Hutakiwi kubadilisha njia, kaza hapo hapo. Mwambie Mungu, nitafia kwenye maagizo yako, nitafia hapa hapo uliponiambia niketi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Babangu wa kiroho aliniambia kitu kimoja. Mungu alimpeleka kwa profeti fulani mbali kidogo. Alipompeleka pale, akaenda wakaabudu vizuri. Walipomaliza ibada, akamwambia twende nyumbani. Wakaondoka wakafika nyumbani kwake. Walipofika nyumbani kwake, walipofika uwanjani, akamwambia simama hapo. Afu mvua imefunga juu. Asema ikashuka mvua ya mawe inagonga. Mzee yuko ndani kimya. Anafungua dirisha, anamwangalia, anarudishia. Afu inagonga mvua. Kwa hiyo akakaa pale pale, mvua inagonga. Sasa ungekuwa na akili za kirokole, angeondoka. Imegonga mvua, imemaliza, kaloa chapa chapa. Mzee anatoka. Anamwambia njoo, umefaulu mtihani wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Akaenda kuomba naye sasa, kumtamkia vitu ambavyo Mungu alitaka amtamkie. Akamwambia umefaulu. Lakini angekuwa mpendo angesema ngoja nijibaze kwenye ukuta. Wao umeambiwa simama hapa, simama hapo hapo. Hata kama kuna nyoka anakuja, wewe simama hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama kuna nyoka anakuja, atakufa kabla hajakufikia. Atakufa kabla hajakugonga. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Inawezekana uelewe. Wakati nafanya sana maombi tupo kwenye huu ukumbi. Siku moja nimeinama nafanya maombi. Alikuja nyoka akajivingisha mguuni. Akajivingisha mguuni. Lakini hakuwa na nguvu za kunigonga. Nilipomaliza kufanya maombi nikafanya hivi, kadondoka kule, nikamgonga, kafa.
Wakati hapo juzi juzi nimetangaza tena maombi, nyoka wa rangi ile ile, niko hapa nafanya maombi, alitokea hapo akaja kajiviriga tena mguuni, nikampiga teke, nikachukua fimbo yangu nikamgonga waliokuwepo, nikawasukumia hapo, akamsukumia akamtoa nje. Huyo alikuwa mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Angekuwa mtu wa kawaida angeweza kupiga kelele nyoka hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukikaa kwenye uwepo, mchawi hata kama angekuja angekugusa, hana uwezo wa kufanya chochote. Maandiko anasema utakula kitu cha kufisha nacho kitakuzuru. Bwana Yesu asifiwe. Shida wapendwa, mnakaa mwilini. Acha kukaa mwilini, kaa rohoni. Sauli alikaa mwilini akaanza kuangalia watu, akaanza kuangalia wanafanyaje, akagundua wanatawanyika, anabaki peke yake. Hata ungebaki peke yako utakuwa na Bwana. Yeye aliyowaleta watu atawaleta wengine, aliyowainua atawainua wengine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ninakueleza haya kwa sababu Mungu hakufundishi wewe kama kondoo, anakufundisha wewe kama mwanae utakaifanya kazi yake, utakao wachunga hao wanaojiita makondoo, kwa sababu kondoo anachungwa, kondoo anachungwa, mwana hachungwi, anajua kurudi nyumbani kwake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kondoo yanakula mali za watu, na ndio maana leo tunawapendwa wazizi kama kanisani, lakini kazizi ndio kalango la matusi ya kanisa, kalango la matusi ya mchungaji. Kakifanya uzinzi kwa anasema angalie kale kapale yule pale yule anaabudu kwa mchungaji fulani. Yaani mchungaji unatukana mtaani afu hujui kama unatukana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama kaanga mtu makofi huko utasikia angalia ndio mchungaji wao alikuwa afundisha. Unajua hivi kanisa ndio maana tunawaambiaga mnapotea. Bwana Yesu asifiwe. Hivi kanisa vidogo vidogo hivi tunawaambiaga mnapotea, kanisa la manabii wa uongo. Biblia imesema siku za mwisho watakuja. Ila neno moja tu wao walisema la kwenye Yeremia. Huwa walisema wale wana wachungaji. Bwana Yesu asifiwe. Hilo huwa walisema, hilo wamesemaga tu kwa hao wachungaji hao wanaonekana wadogo. Hakuna mchungaji mdogo. Kama wewe kamuulize Yeremia, akasema maana mimi ni mtoto. Mungu akamwambia usiseme. Kamwangalie Gideon, anasema maana mimi ni mdogo. Mungu anasema nenda, utakwenda kwa kila mtu atakayekuta. Hakuna mchungaji mdogo, asikudanganye mtu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona anakuambia mdogo ni akili za kilokole. Kwa sababu anayechunga ni Mungu, sio mwanadamu. Anayesema ni Mungu, sio mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Samueli akakosa nafasi ya milele kwa sababu ya kuangalia watu. Angalia, Musa alikosea kwa sababu ya watu. Kwa sababu ya watu aliambiwa hautafika Kanaani. Na ndio maana kwenye maisha yako usiangalie watu, unakufa kesho. Hivi tumekusanyika hapa wote. Na ndio maana wakati mimi sijaanza kuchunga nilikuwa nakataa kuchunga na muomba Mungu. Naambia Mungu, hivi mimi niende kuchunga watu wanaowaza kama mimi, wana majukumu nyumbani kwao kama mimi, wanataka kula, wanataka kuvaa na wana mipango ya maisha na watoto wao. Nitachungaje kwanza? Mimi nilikuwa nakimbia madhabahu. Yaani ndani najisikia kwenda ibadani. Nafika tu nalizunguka jengo la kanisa huyo, naondoka zangu. Sitaki. Ila mtumishi akiniambia ana jambo lake fulani ni msapoti. Hapo ndio najisikia amani. Ana jambo lake fulani ni msapoti, najisikia amani. Sikujua kuwa najiingiza kwenye kitanzi. Kadri ninavyojaribu kuwasapoti ndivyo nilivyokuwa naingiza roho yangu kwenye huduma zao. Ilipo sadaka ya mtu na roho yake itakuwa. Na kwa kweli nilikuwa na wasapoti kwa sababu wanaitwa watumishi. Kwa hiyo nilikuwa naingiza roho yangu kwenye utumishi ila sijui. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikawa namezwa taratibu. Siku moja tumekaa kwenye kikao, kanisa limejaa, mimi najidharau kama mtu kafupi. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Najichukulia wa kawaida tu, ila navyoviona vinanitisha. Nikashangaa kimewekwa kikao. Watu wanapiga kura, wananipigia kura mimi. Sasa mimi najishangaa, au kuna mtu mwingine nyuma yako? Bwana Yesu asifiwe. Ilipita nafasi ya kwanza, nikaona ananibebesha choo kingine. Sema, kwa akili zinaanza kusema, kumbe na mimi nikiwepo, kumbe naweza nikawa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi nilikuwa najiona kama mtu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Lakini namna ambavyo ninachotaka uelewe, jua, tambua kile ambacho Mungu anakiweka ndani yako. Hakikufanyi ubaki kama ulivyokuwa jana. Hakikufanyi ubaki kama ulivyokuwa juzi. Waliokupiga jana leo hatakupiga tena. Imeishia hapa. Na ndio maana waliowaadhibu Gideoni hawakuweza tena. Hivyo ndivyo ambavyo wataweza kwako. Hivyo ndivyo ambavyo wataweza kwako. Walioleta magonjwa mwaka jana hayatakuja tena. Walioleta laana mwaka juzi haitakuja tena. Bwana anageuza kwa jina la Yesu. Bwana anageuza kwa jina la Yesu. Bwana anageuza kwa jina la Yesu Nazareti hai. Waliowatesa wana wa Israeli hawakuendelea kutesa tena, ni kwa sababu neno la Bwana linabadilisha matokeo. Tumekuja hapa kubadilisha maisha, tumekuja hapa kubadilisha matokeo. Walitutabiria kushindwa, wataona tukiweza. Walitutabiria umasikini, wataona tukiwa matajiri. Watakuwa wa kwanza, waanza kuomba kazi, waanza kuomba kazi, waanza kuomba kazi. Walisema kanisa kadogo, wataliona ghorofa, wataona ukipanuka, wataona ukiongezeka, wataona ukipanuka, wataona ukiongezeka, watakupisha njia, watakupisha njia, watakupisha njia, watakupisha njia. Nisikilize kwa makini, waliosema Yesu asemi ukweli, habari ya Mungu amewapa ile nchi, wakamsema vibaya, wakampiga makofi, walikaa chini yake, walikaa chini yake. Kwa maneno haya, Bwana anakunyanyua, Bwana anakuinua, Bwana anakuinua, Bwana anakuinua kwa jina la Yesu Nazareti. Tuitakasia. Neno la Mungu linapokuja linageuza matokeo, linabadilisha matokeo, linabadilisha namna ya fikra za watu, linakubadilisha wewe, linawabadilisha unaoendea. Nisikilize kwa makini. Mfalme akasema, ni Mungu yupi atakayeokoa na mkono wangu? Lakini ilipofika wakati alipoona ile tanuru ya moto imeshindwa kuwameza, akasema, enyi Shadraka, Meshaki na Abednego, watumishi wa Mungu aliye hai, lile neno walilokuwa nalo liliubadilisha moto ukawa rafiki yao, lilimbadilisha mfalme, kinywa chake kikakiri, kinywa chake kikakiri. Kwa maneno haya Bwana alete matokeo mapya, Bwana alete matokeo mapya kwenye biashara yako na kwa watoto wako, kwenye ndoa yako na kwa watu wanaokuzunguka, darasani kwako. Mungu akupatie matokeo mapya. Pokea neema na uwezo, pokea neema na uwezo, pokea neema na uwezo kwa jina la Yesu Nazareti. Nisikilize kwa makini. Mungu hakumwekea mafuta Gideoni. Maneno aliyosikia Gideoni yalikuwa na uwezo wa kumbeba, kumpandisha, kumweka juu ya watu, kumbeba, kumpandisha, kumweka juu ya maisha ya watu. Nisikilize, Yusufu hakupigiwa kura na mtu, ila neno la Mungu lilikuwa zaidi ya watu. Unalo neno ambalo ni zaidi ya watu. Maneno haya ni zaidi ya watu. Maneno haya ni zaidi ya utakaokutana nao. Inasema popote ulipo, unayetufuatilia, riabasakata rekasekete rikabasetama, Bwana akuinua kwa jina la Yesu. Kwa maneno haya Bwana anakunyanyua zaidi ya waliokutawala, zaidi ya waliosema wewe ni mtumwa, zaidi ya waliosema wewe utafanikiwa, zaidi ya waliosema wewe utaajiriwa. Bwana anakunyanyua, Bwana anakunyanyua. Pokea kuinuliwa, pokea kuinuliwa, popote ulipo, pokea kuinuliwa kwa maneno Kidogo anakunyanyua na wewe, anakunyanyua na wewe, anakunyanyua na wewe. Hapo ulipo, hapo ulipo, hautabaki na ugonjwa. Hapo ulipo, hautabaki na msiba wako. Hapo ulipo, hautabaki na mateso yako. Inasema pokea, inasema pokea kwa jina la Yesu Nazareti, kwa jina la Yesu Nazareti. Neno la Mungu limebeba majibu ya kwako leo. Neno la Mungu limebeba majibu ya kwako sasa. Mungu hasemi na watu waliopita. Mungu hasemi na wewe kama historia, anasema na wewe kama maisha yako ya sasa. Umekataliwa sana, umesema vibaya sana, wamekuacha wengi, lakini